Inakuwaje? Ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi chako cha You Know About Movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Kama kawaida, kama nilivyokuambia kwamba naweza kujiongezea waigizaji ambao sio wajua na wale ambao naowajua wote waweze kuongea ni vipi walianza kazi zao na hadi sasa wamefikia katika hatua gani, na wanakuja kwa sababu ya kushauria wengine au ambao wako nyuma yao. Kwa hiyo la kufanya ni aje, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification. Basi right now acha nikujiongezee mgeni wangu wa siku ya leo. Kama kawaida kama unavyomuona hapa ni sister mmoja mrembo sana, mtoto wa Kiburundi. Inakuwaje?
Salamu.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Oh, umependeza sana yani.
Asante.
Aha. Hebu kwanza niambie kitu gani ambacho hata ukitaka kutoka ukisikia kwamba nakwenda kufanya interview, kitu gani ambacho huwezi ukakisahau?
Siwezi nikakisahau.
Yeah.
Ah. Mimi sipendi kusahau tu.
Upendi kusahau nini?
Mm.
Kitu gani ambacho unakipenda katika vitu vyote ambavyo unavyopenda kutembea navyo?
Kutembea nacho kabisa, siwezi nikaenda fasi na acha.
Yeah. Mhm.
Kitu cha kwanza chenye natembeaga nacho fasi yoyote ile, ndio maana na kiwependa niki ndio kitu cha yani siachagi nyumbani.
Mm. Ehe. Kitambulisho. Kwani hauna uhuru katika nchi yako au?
Ah ah, ile kujiamini kwanza, nafurahia kwanza kuwa niko Mrundi, inabidi kwanza nitembee na hiki cha kunionyesha kuwa niko Mrundi.
Mm. Aha. Yeah. Hongera sana.
Yeah.
Kwanza labda kwa vile ulivyokuja hapa siku ya leo, uliweza kuaga mpenzi wako au baby baby, mwambie kwamba bwana leo ninaenda kufanya interview.
E, kama kawaida, hata kama yuko mbali na mimi kidogo, nimepiga simu nikasema mimi naenda kufanya interview
Kama kawaida. Aha. Yeah. Una furaha kiasi gani kwamba kujiona leo umeshakuwa star?
leo.
Mm.
Ah, sijasema eti nimeshakuwa star kabisa mpaka pale penye nitafurahia, hapana, bali tunamshukuru Mungu anasaidia polepole.
Yeah. Mhm. Mm. Kabla hujakuwa mwigizaji, ndoto gani ambayo ulikuwa nayo?
Kabla mimi sijakuwa mwigizaji, ndoto yenyewe nilikuwaga nayo, nilikuwa napenda mimi niwe doctor.
Mwigizaji wa comedy. Yeah. Doctor.
Yes.
Daktari wa kutunza corona.
Kabisa.
Ah. Kwa hiyo ndoto ikafa vipi sasa ilikuja?
Yeah. Ile ndoto ikafa kutokeana na masomo nilivyosoma, na nilipomaliza masomo humanite sikupata na ile ruhusa ya kusema niende nikafuatilie.
Eh. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Pole sana.
Eh.
Mhm.
Eh.
Na hii ndoto ya uigizaji sasa ilikujaje sasa baada ya hapo?
Hii ndoto ya uigizaji mimi nimezaliwa nayo kabisa.
Kabisa. Mhm.
Eh.
Hongera sana.
Asante.
Aha. Basi tuambie sasa baada ya hapo ilikuwa ni mwaka gani ambapo ulianza rasmi kuanza kuigiza?
Kuigiza, mimi nimeanza kuigiza mwaka wa 2010, 2011 hivyo, kati ya hiyo miaka miwili
Yeah. 2010. Sasa hivi miaka 11. Aha. Yaani sasa hivi unakuwa na miaka 10 au 11.
hivyo niko katika sanaa kabisa.
Aha. Na nilikuona kwenye comedy ya Ama Stress.
Yes.
Vipi sasa kwamba upo katika filamu za serious nazo au vipi?
Yaani mimi nachapa kazi fasi yote, iwe serious iwe comedy, nafanya kazi, yeah.
Mhm. Yeah. Mm. Watu wengi sana wanasema kwamba wasichana waigizaji wengi ni malaya. Kwa hiyo hilo jambo vipi? Kwa hiyo umelichukuliana nalo vipi katika hiyo miaka 10 yote?
Mimi siwezi nikachukulia kuwa mimi kawaida nikifanya kazi sichukuliagi maneno yenye watu wanasema kwa sababu ya maisha yangu.
Mm. Yeah. Mhm.
Mimi nina maisha yangu yenye naishi na nina maisha yenye nimekomalia emo tofauti na maisha ya wengine.
Mm. Ndiyo. Kabisa.
Ushasikia mimi kunizungumzia kuwa nafanya sanaa, unanizungumzia mimi ni malaya au nini, mimi siipi nafasi juu nyuma ya sanaa mimi nafanya modo.
Mm. Mm. Mhm.
Ushasikia?
Yeah.
Na kuna mengine maisha yenye nafanya nyuma ya sanaa au nini. Sasa ukisema mimi malaya, mimi nini, haina shida tu.
Yeah. Kwa hiyo watu kama hao ambao labda wanawajaji nyinyi kama wanawake ambao waigizaji ni malaya, kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza ukawafikishia?
Mm. Mimi chenye naweza nikawaambia cha kwanza, waache kwanza kumjaji mtu, kwa sababu ule mtu ambaye unamjaji wewe haumjui kwanza, na haujui ile kazi yenyewe unafanya wewe unamuita malaya, anaipenda kiasi gani.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Ushasikia?
Mhm.
Kama mimi napenda sana sana.
Mhm.
Sasa ukiniambia mimi malaya, utajijua.
Yeah, na labda tuzungumze hapa hapa kwenye Ama Stress. Unasema kwa sasa hivi una miaka kama 11 za 10 upo katika tasnia hii ya filamu.
Yeah.
Labda nikizungumzia matematiki na mara moja watu wanaelewa kama nazungumzia Ama Stress.
Yeah.
Kwa hiyo labda kuna swali mbili, moja labda Ni vipi kwanza ulikutana na Matematiki kabla hujafanya ma stress? Kwa sababu kabla hujafanya kazi inamaanisha kwamba ilitakiwa kwanza uonane na producer mwenyewe, mwandaaji wa ile kazi. Kwa hiyo ilikuwaje wewe na Matematiki kukutana?
Okay, mimi na Matematike kukutana, mimi niko na kundi yenye nafanyia emo kazi.
Yeah.
Ya kiongozi wetu anaitwa Richi.
Yeah.
Tunafanya kazi, tuko kundi likubwa. Na Matematike ni rafiki yetu, kwa hiyo kundi letu alikuja, ni kama adrese yangu mimi.
Yeah.
Alikuja akaomba wasanii kwa jinsi ananiona mimi nafanya kazi, najitolea, akapenda, akakuja akaniomba njoo tufanye kazi.
Unavyoact pale akapenda. Yeah.
Ndo mimi nikakutana na Matematike hivyo katika mishemishe za kazi.
Yeah.
Yeah.
Na sehemu ya kwanza wewe na Matematiki kukutana ilikuwa ni wapi? Kwa sababu sehemu zipo nyingi, kuna ghetto, piga simu ndio nikute kwenye ghetto yangu, kute bar, kute sehemu fulani ya.
Yeah. Yeah.
Sehemu ya kwanza wewe na Matematiki kukutana kabla, yani baada sasa ya hapo amesha kwenda kwenye mazoezi.
Mimi sehemu ya kwanza kukutanana na Matematike tulikuwa kwenye uzinduzi wa filamu moja hivi.
Aha.
Wametuita sisi wasanii na wengine wengi kwa kwenye uzinduzi, tukakutana hivyo na Matematike tukafahamiana hivyo.
Yeah. Alafu wanawake warembo kama nyinyi, alafu tena waigizaji wasanii, mnakuwa na kitu kama kile cha dharau, kiburi. Wakati umeona Matematiki anaanza kuongelesha ni kuonesha kwanza ile dharau au kwa sababu nyinyi mnajua kukagua, huyu sio handsome, siwezi kaongea naye. Matematiki ilikuwaje?
Hapana. Hapana. Kwa sababu kwanza Matematike, kwanza kabla mimi sijaonana Matematike, nilikuwaga namsikia wanamzungumzia.
Yeah.
Kuna kijana ana act vizuri anaitwa Matematike, yuko poa, yuko poa, na mimi nakuwa na ile ndoto ya kusema nimtafute nifanye kazi naye, kama gisi tulikuwa tunasikia Wagasore na Matematike ndo gisi nilikuwa namsikia.
Anaitwa Matematike. Ni mkutane naye. Yeah. Ulikuwa unamsikia.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu alinikutanisha na Matematike na tukaweza kufanya kazi zetu nzuri, na hivi tungaliki tunafanya kazi naye.
Yeah, inamaanisha kwamba katika miongoni mwa ndoto ambazo ulikuwa nazo, kwa hiyo na ulikuwa na ndoto ya kuonana na Matematiki.
Yes, nilikuwa na ndoto ya kuonana na Matematike na tumeonana, ndio hivyo.
Yeah. Eh bana, kama wewe ni mwigizaji wa filamu, una ndoto ya kukutana na msanii gani hapa Burundi? Huyu dada amekwambia ukweli, huyu ni ametoa hana ubaguzi wala yani ule tunaita moyo wa husda. Anakuambia kwamba alikuwa na ndoto ya kukutana na Matematiki, alikutana naye. Wewe hauna hata ndoto ya kukutana na Tambwe. Jamani, pole sana. Kwa hiyo labda tukirudi tena kidogo kutokeana na je, wakati ulianza kuigiza mara kwanza na Matematiki, ulijisikiaje wewe muhimu wako hivi?
Mimi unajua kama uko katika sanaa ni kama gisi hata hivi nakuwaga na ile ndoto ya kusema Mungu wangu we, siku nitakutana na Wema au Jack Nyota nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Yeah. Yeah. Wolper nitafanya vitu vikubwa. Ndio hivyo, ndio jinsi ulivyofanya hiyo siku. Kwa hiyo ama stress ili, hebu niambie tu, tunaongea kama watu hapa, Matematiki hayupo, si ndio? Wewe upo kwenye interview, wataona interview baadaye. Tuseme ukweli, wakati ulikuwa location, kitu gani Matematiki alikifanya kukipenda?
Sikukipenda.
Yeah, kitu ambacho alikifanya. Sisi ni binadamu, lazima kiwe.
Mimi kitu chenyewe
Ongea tu ukweli. Yeah.
kitu chenyewe nikifanya mimi sikupenda.
Yeah.
Tulikuwa hapana.
Kutongoza tongoza wanawake.
Tulikuwa tuko tunashoot hivi wa kamera kabisa kila kitu, Matematike kanyamba mfuzi.
Hapana. Matematiki gani kabisa.
Kila kitu mimi kanikwaza.
Sasa kwani ulikoje kama Matematiki ni comedian?
Ah, wabai mimi nimesikia nachukia hiyo siku hiyo. Ah, nikasema hapana, huyu jamaa naye
Yeah. Anasarisha.
Ananiangusha mpaka hivi nakuwa nakumbuka hicho kitu.
Kinakuchekeshaga yani ukisikia.
Sana tu.
Kumbe hiyo ni baadhi ya kitu ambacho kilikufurahisha siku wakati uko location.
Yani sana kabisa.
Eh? Aha. Basi labda kwa kumalizia kwa sababu nimeona umechoka. Alafu sijui kwanza mpenzi wako vipi, anakubaliana na vitu vya kucheza cheza makomedi?
Ya mpenzi wangu ana tatizo na anajua hii ndo kazi nafanya na nimekutanana naye niko katika hii kazi.
Yeah. Na upo katika hii kazi.
Na kwanza mpenzi wangu namshukuru.
Yeah.
Ni mtu ambaye anapenda sana kunisapoti kwenye hii kazi. Na ikifika kipindi nikimwambia naenda kwenye mazoezi, naenda shooting, naenda nini, anaga tatizo. Na ananielewa sana tu, ananisaidia ushauri wa bure nini vitu kama hivyo.
Vizuri sana.
Yeah.
Ikija kutokea mwigizaji mwingine ambaye ni star anakuja kutongoza, utampa nafasi?
Hapana, mimi niko na mpenzi wangu. Japo kuwa mpenzi wangu mimi ni Mtanzania, Japo kuwa muda mrefu
Mrundi na Mtanzania ni East Africa.
muda mrefu anakuwa yuko mbali na mimi kidogo, lakini namshukuru Mungu. Siwezi nikampita nyuma kwa sababu nampenda sana na yeye ananipenda, namheshimu, ndio hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba ndoa za mastazi hazidumu. Kwa hiyo ni kweli?
Ni uongo kabisa. Ni uongo.
Watu wengi wanaogopa eti kuolewa na mastaa na kuoa mastaa.
Ni uongo kabisa kwa sababu mpenzi wangu namaliza naye siku za kutosha na baadaye Mwenyezi Mungu akisaidia mambo yatakuwa poa.
Yeah. Hongera sana. Basi labda nikuachie nafasi uweze kuzungumza kile ambacho kipo ndani ya moyo wako kwa washabiki wako ambao wanazidi wanakujua na wanatamani sana kuona Ama Stress kazi yako. Kwa hiyo una neno moja ambalo unaweza kuwafikishia kama wao.
Yeah. Yeah. Kitu kimoja naweza nikawaambia wafanzi wangu wapendwa, wa ndugu zangu, wadogo zangu, wa baba zangu, wa mama zangu, maswaiba manini, wote wote tunawaambia kuwa nawapenda na nyie najua kama mnanipenda.
Yeah.
Na kitu kingine nawaomba, tulikuwa shooting mwezi siku zinaisha na hivi tungaliki tuko tunafanya kazi.
Yeah.
Nilikuwa nawaomba msapoti kazi yenye tunatoa mwezi siku ziko mbele tuko zinakuja. Ile Ama Stress tuko tunaitengeneza vizuri, tumesha shuti, yani tumeongeza emo wasanii wapya, tumetia emo vitu vizuri, yani sijui niwaambie aje, yani nawatieni uroho.
Kabisa. Basi nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na wewe. Na imani hata siku nyingine nikija kukuita itakuwa virahisi sana kukupata.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Natamani siku moja nije, siku moja mpo mnashoot alafu niwe pale niwaone.
Ewa na njoo kabisa, utaona matematika atakuwa yuko pale.
Jina lako la comedy wanakuhitaji?
Mimi jina langu napenda kuchezesha ni Cycy.
Cycy.
Yeah.
Ya, asante sana, nashukuru sana Cycy kwa kunipa nafasi.
Yeah. Mtamuona mama yetu Mama Ligena anakuwa yuko pale.
Kwa hiyo na yeye siku moja nitatamani sana kufanya naye kazi.
Yeah.
Aya, asante sana, nashukuru. Bwana, nasema asante kwa wote ambao waliendelea kufuatilia kipindi changu cha Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV.
Sawa sawa.
Kweli Mungu awabariki sana kwa kuendelea kufuatilia na kuweza kujua waigizaji wengi sana wa comedy na waigizaji wengi wa filamu. Kama vile unavyoniona mimi niko kwenye mic, mara moja unajua kama nakujiongezea waigizaji na wa comedian. Bwana, Burundi sasa hivi imepanua wigo na kusema kwamba imeanza kuendelea kabisa kifilamu, na kama vile unavyomuona wadada warembo sana hao ambao wanaigiza, alikuambia vipi alianza na hadi sasa anafikia wapi. Kwa hiyo nasema asante na shukrani sana kwa wapenzi wote watazamaji wa Indundi TV.